Hatimaye jeshi la polisi limejitokeza na kuweza kuzungumzia tukio hili ambalo lilizua taharuki huko kwenye mitandao ya kijamii, ambapo lilipelekea baadhi ya wadau mbalimbali kuweza kutoa maoni kuhusiana na aina hii ya ukamataji ambayo ilikuwa inafanywa ama inatekelezwa na jeshi la polisi na askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wanayatekeleza majukumu yao kule Kibaha mkoani Pwani. Ilikuwa ni Februari 20, 2025 na ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana ambapo mtu mmoja alionekana akikamatwa, lakini namna hii ya ukamataji iliwashtua watu, baadhi ya watu, na kupelekea kutoa maoni yao tofauti kupitia mitandao ya kijamii. Naomba ni kabla tujaangalia kwa undani zaidi taarifa ya jeshi la polisi nchini inazungumza nini kuhusiana na tukio hili, naomba nikupitishe kile ambacho aliweza kukizungumza wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa TLS. Yeye pia aliweza kuligusia hili tukio kwa sababu aliguswa na namna hii ya ukamataji ambayo ilikuwa inatekelezwa na jeshi la polisi wakati wakikamilisha majukumu yao ya kumkamata mhalifu kule Kibaha mkoani Pwani. Wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais kwa upande wake, naomba ninukuu kile ambacho aliweza kukisema. Boniface alisema hivi, na nukuu: "Tunataka polisi watuambie hili ni zoezi la ukamataji au ni kiburi cha utekaji baada ya kukosekana kwa hatua thabiti za kuzuia uharamia huu. Nadhani sasa hapa tutapata majawabu mara moja." Hiki ni kile ambacho aliweza kukizungumza Boniface Mwabukusi kuhusiana na aina hii ya utekaji, aina hii ya ukamataji ambayo ilikuwa ikifanyika kule Kibaha mkoani Pwani kwa moja kati ya wahalifu ambao inasemekana ya kwamba shafanya matukio ya kihalifu kwa kutumia bodaboda mengi tu. Naomba sasa baada ya kupitisha hapa, naomba nikupitishe pia kwenye taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetolewa hii leo, nikiwa naizungumzia Februari 22 mwaka 2025. Taarifa ya jeshi la polisi inasema hivi: picha hii mjongeo iliyopo kushoto inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao ni tukio la ukamataji lililofanywa na askari polisi Februari 20, 2025 katika eneo la Maili Moja mkoa wa Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassani alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili, yani plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba ya usajili kwa jina maarufu vishandu. Hata wakati anawakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili baada ya polisi walipofanikiwa kumkamata katika eneo la Maili Moja ilikuwa haina namba ya usajili. Taarifa ya jeshi la polisi iliendelea kwa kusema hivi: wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari polisi kujitambulisha kwake. Hata hivyo, walifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu nyingine za kisheria kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Ndugu zake nao wanazo taarifa kuwa anashikiliwa katika kituo hicho. Mwisho wa taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetolewa muda mchache kuanzia hivi sasa. Lakini taarifa hii imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi ambaye ni David Misime kutokea Dodoma, Tanzania. Bana, hii ni Mwendokasi TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia shukrani kwa kuendelea kuwa moja kati ya watu ambao wanaendelea kuzifuatilia taarifa zetu kupitia Mwendokasi TV na kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na X, bila kusahau Facebook at Mwendokasi TV. Until next time, tuendelea kushare madini kibao ambayo inaendelea kutokea hapa nchini na nje ya Tanzania.